Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, leo tumekutana tena katika kikao chetu hichi ambapo wiki jana tulisomesha na wiki hino tuko na hino question and answers. Kabla sijaenda mbele, mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha hapa mahali ambapo malaika wako na sisi, tupata awareness, tuko katika khairi ambayo wenyewe tumejitolea kuja katika kuitafuta khairi kama hino. Kitu cha pili, tuwashukuru support ambayo tunapata kwa wazazi. Naona kila siku wanaongezeka hapa, na alhamdulillah ni jambo zuri sana kwa wanafunzi na kwetu sisi vile vile. Tatu, nataka kumshukuru sponsor wetu Muhammad Mubarak Ashikeli kwa kuweza kuisponsor hino klasi yetu, hii session yetu ya leo, kwa kupendelea kuona wanafunzi kama nyinyi ambapo mumejitolea na kutaka kucreate mzinduko katika fikra zenu. Huyu bwana sisi twamshukuru kwa kuwa hana kitu ataka katika kwenu nyinyi isipokuwa sisi tumwombee Mungu katika kheri hii anayoifanya. Klasi yetu imekunduka kwa sababu ya yeye kuisupport. Ni jambo ambalo limetupa moyo mkubwa sisi. Kitu atakacho kwetu sisi tuitikie amini kumwombea bwana huyu. Mungu amekuja leo, bahasha ziko hapa 30, na kila session asema ukicreate masomo in question and answers, mimi niko tayari. He is behind kuisponsor hino klasi yetu ili kuwashajiisha vijana wetu. Kwa hivyo tuenueni mikono kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu amjaalie bwana huyu, amkundue mambo yake yote. Mwenyezi Mungu ajalie na kila zito Mungu amfanyie jepesi. Mwenyezi Mungu ajalie kila fundo Mungu amfungulie. Mwenyezi Mungu amjalie ndani ya nyumba yake kila mwenye maradhi Mungu ampoze. Mwenyezi Mungu awape shifaa watoto wake, wazazi wake, ambapo wengine wako katika mtihani wa maradhi, Mwenyezi Mungu awakundulie, awape shifaa. Vile vile Mwenyezi Mungu amjalie dhuriyate wake, watoto wake, kama ambavyo anatupendelea sisi hapa kuongoka kutoka katika mizizi ya mashida ya madragi na nini. Mwenyezi Mungu amweke mbali na vitu kama hivi kwa watoto wake, awalinde kokote watakakokuwako insha Allah. Leo tuna mgeni hapa ambaye ndio mwanzo sisi kuja hapa, iwe ni kielelezo kwetu na iwe ni mfano. Mtoto wetu huyu Mzazi wake yuko hapa, naona watu wanakuja, mtu aja na wazazi wake hapa na watoto wake. Huyu ni mtoto ambaye amepitia kama nyinyi, amekuja hapa ili tupate kielelezo, tupate kiagizo kutoka kwake. Alikuwa hapa leo, alhamdulillah, ni tayari amesha graduate na amepitia masomo kama ambavyo nyinyi hivi sasa mwapitia. Kwa hivyo huo uwe ni mfano ambapo sisi tuwe tutaiga. Utakavyoona uzito wowote, ukitia hima kama alivyotia jina Muhammad Dr. Saleh Salim Galgani, babake yuko hapa leo, ni daktari huyu. There is no easy going. Alipigana kama hivi ambavyo nyinyi mwapigana, na iko siku mimi nampa klasi hino, inshallah tutampangia Sheikh Salim uje hapa, tutakuwa klasi ni yako, ueleze kielelezo chako, mahali gani ulipitia mpaka leo ukawa hapo ulipo. Kwa hivyo niko hapa awe ni kielelezo, na kama ilikuwa wakati uko tayari ningempa na yeye nafasi akazungumza, lakini leo nafasi, maswali ni mengi na wakati ni mfupi. Kuna kijana last week alikuwa na swali katika maswali yale yetu, words has power. Nataka asimame. Hilo swali moja peke yake ni swali zito sana, lazima hilo swali tuweze kulijibu, ndio mimi nianze hizi questions and answers. Muhammad yuko wapi? Simama Muhammad.
Nauliza, ukishapata ile negative information unafanya nini ile uitoe kwa akili yako?
Swali yake yasema, wewe, sisi tumezungumza hapa ili saa zote you feed your mind with positive information. Asema sasa kuna negativity yaja ambacho which is very normal. Mind haitakuacha wewe ufikiri mazuri peke yake. Sasa kuna kitu chaitwa opposition thinking. Opposition thinking, wewe ukifikiria kitu hichi mimi naona sitaweza, replace kwa kuwa lazima utaweza. Wewe mimi tumeandika zile morning affirmations kwa kuwa mimi I am capable, ya kuambia wewe huko capable, mwambie I am very capable. Una replace negative information with positive information. Na nikasema usubuhi utakuwa zile affirmation to change your program. Kija any information yoyote ambayo iko negative, pale pale replace na positive information. Usema somo maths naona ni gumu, maths si gumu, I have to do it, lazima nitafute mtu anisaidie. Kwa nini mwingine afanya, deskmate wangu aendelea na yuwapasi, kwa nini kwangu liwe gumu? Kwa hivyo ningekupa kielelezo zaidi na mifano, lakini kwa ajili ya wakati. Kwa hivyo kitu chaitwa opposition thinking, vile ambavyo wewe yakujia kwa kuwa mimi sitaweza jambo hili, sitalikamilisha, mimi nitaweza na mimi nitalikamilisha. Sasa uwe warudia hivyo hivyo, wa change your programming kila siku, wa change your programming. Very good answer, insha Allah, nafikiri mmejibika. Keti Muhammad. Haya, sasa bismillahir rahmanir rahim.
Salamu alaikum. Wa alaikum. Nataka muandike neno impossible. Laandikwa vipi impossible? Kwa haraka. Leo sisi kwa kufundishana, leo si kwa maswali, lakini kwa vile ameuliza swali, ukiwa kuna negativity ufanye nini? Na Sheikh Babuali amemwambia wewe ulete kitu ambacho kitaweza kuondoa negativity, ufanye bidii. Kwa hivyo how do you write the spelling ya impossible ni vipi? Hebu soma impossible andikwa vipi?
I M P O S I B L E.
Aha. Amepata? Aha, vipi?
I M P O S S
B.
Haya. B L E, eh? Sasa mimi napenda kwa haraka haraka, hilo neno impossible ni maneno mawili. Ile I am iweke kando, utie apostrophe katika I, itakuwa imesomeka vipi? Itakuwa someka vipi? Hebu nyamazeni, hebu sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu.
I am possible.
Itakuwa someka vipi?
I am possible.
Kwa hivyo unaona ile word impossible ukigawanya imeandikika am possible. Kwa hivyo hakuna kitu impossible, ni lile neno tu limeangwa pamoja, lakini ukiligawanya you are possible to do anything. Kweli uongo? Ni kweli si kweli? Asante, shukrani.
Jazakallah khair Sheikh Salim, jazakallah khair. Kila siku tunapata watu, tunapata wisdom katika klasi yetu, sababu vile mulivyo watu wambaona kiu zenu, wote wakuja hawa wambaona kiu zenu, waleta mpaka watoto wao hapa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo latia moyo sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, swali ya kwanza, words can destroy in a minute. Nitaka mtu amalize. Sasa kazi yako wewe.
Wewe hapo nyuma, toa jina lako na useme wasoma klasi gani na mwaka wako miaka mingapi.
Kwa majina naitwa Imran Rahim, niko class 6 na nina miaka 13. Jawabu la swali ambalo Babu Ali ameuliza ni words can destroy in a minute what the heart took a lifetime to build.
Haya, amekosea kidogo, amekosea kidogo.
Nadhani una nafasi ya kujirekebisha.
Lakini hebu
Hebu ume realize umekosea wapi, urekebishe kwa haraka haraka kabla
rudia tena.
What, hebu rudia swali tafadhali.
What can destroy in words can destroy in a minute.
Nadhani
What took the heart to build in a lifetime?
Meaning yake ni moja. Meaning yake amepata. Takbir. Tayari sasa.
amepata.
Amepata Sheikh Salim. Sasa zawadi itakuwa watakuja kuwapa. Bismillah.
Mabruk, congratulations. Mabruk inshallah. Nakutakia kila la kheri na Mungu akujazie kheri.
Amin.
Na saa nyingine si kujibu ile exactly the word, lakini kupata ule ufahamu mzuri. Kwa hivyo ameeleza na nadhani amelipata vizuri kulingana na jawabu ya Babu Ali. Sawa basi.
Tayib, jazakallah khair.
Jazakallah, shukran. Asante.
Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Haya, nitaka kuambia museme niko sura gani, ni aya ya ngapi? Hakuna mwingine hapa.
Kuna mkono mwingine kabla sijatoa nafasi kule. Tumpe nafasi. Au kuna mwingine anataka kutoa? Bismillah, kwa kila wakati. Naam.
Mmoja simame tayari kuja kutoa zawadi. Mmoja mtakwenda kwa laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Muhammad. Hiyo aya Ustadh Babu Ali aliyoisema iko katika Suratul Isra aya ya 53.
Takbir. Haya, watu wawili, Rashid utangoja. Anieleze maana ya aya hino ina maana gani? Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum.
Unamuona ana hamu sana na amekuwa akiusha sana mkono sana. Amka useme jina lako, miaka yako na klasi gani? Bismillah, chap chap.
Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed Alamin. Hiyo aya yamaanisha hakika shetani anakatilisha baina ya watu, na hakika shetani ni adui mkubwa wa insani wa watu.
Takbir.
Allah. Ukusema miaka yako na klasi gani?
Hakusema.
Mashallah, mabruk.
Sema itagia.
Sema miaka yako, sema klasi yako.
Sema miaka yako na hapo hapo.
Mimi nina miaka 12 na niko class 6.
Bwana Mtume ameahidi pepo kwa mtu kuhifadhi mambo mawili. Ni mambo gani hayo?
Kwa majina naitwa Omar Shurut, niko Ganjoni Primary na miaka 11, niko class 5 naenda class 6. Kwa hilo swali aliouliza ni ulimi na magoti.
Ulimi na fikiria tena uzuri.
Ulimi.
Fikiria vizuri. Fikiria vizuri. Ulimi na
Ulimi na viungo vya mwili.
Kiungo gani cha katikati ambacho ukihifadhi?
Ulimi na mguu.
Nani atamsaidia?
Amepata moja. Haya.
Amepata moja. Haya, msaidie.
Amepata moja.
Haya, wewe utamsaidia. Mata kusaidia wewe ukiwa kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Abdullah Abubakar. Niko class 2 naenda 3. Mimi miaka yangu ni miaka 10. Ni ulimi na tupu.
Takbir. Sasa huyu ulimi amesema yule, huyu akasema yote mawili. Bahasha atagawanya hao. Bismillah.
Bismillah.
Choti twende haraka sana, tutagawanya hiyo.
Nasema kamera inafuata Babu Ali azungumza, inafuata wale watoto mikono.
Tulizungumzia. Kuna yule alokuwa maskini mpaka akawa milionea, alitumia sehemu gani ya maneno akakufuru?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulkadir Muhammad, nina miaka 12. Niko class 5 naenda 6. Kwa alichokifanya yule mtu ni alisema kwa ulimi. Ulimi aliharibu.
Kitu gani alitamka? Tajua lazima alitamka na ulimi, hakutamka na maguu.
Hata rocket haiwezi nifanyisha maskini.
Takbir. Haya, amepata.
Mpatie zawadi yake. Mashallah. Uwe makini ukija hapa kujibu swali eh? Inshallah.
Haya. Mwenyezi Mungu akikupa neema ufanye nini katika neema hiyo?
Haya, bwana kijana kwa miwani.
Kwa majina naitwa Al-Haddad Ahmed, niko darasa la 8 mwaka huu. Jibu katika hii swala alikuwa ameuliza nini?
Neema gani?
Wafaa kuongeza ibada yako na matendo yako mema ili Mungu azidi kukusaidia.
Takbir. Kila Mwenyezi Mungu akikupa neema, huyu kama huyu aliyokufuru, wewe ongeza ibada katika neema ile.
Ndio.
Haya, nataka mtu anieleze madhara manne ya vaping. Madhara gani manne ambapo ukivuta mwaita nini? Kiswahili mwaitaje ile? Shisha eh? Haya, mtakavyoita mshaifahamu. Aeleze madhara manne ambayo ni madhara mazito sana na ni mabaya sana.
Nampa nafasi huyu hapa zaidi kwa mkono, bismillah, na uhakikishe umepata majina, miaka na class gani. Kwa haraka haraka.
Jina langu laitwa Hafidh Muhammad, niko darasa la 5 naingia 6. Swali aliouliza ya kwanza it's commanded by Allah. Ya pili
commanded by Allah kuwa ni nini?
Kuwa ni it's a bad thing.
Tayib, ya kwanza hilo.
Ya pili itakuharibu health yako.
Sehemu gani ya health yako, mahali gani?
The lungs.
Tayib,
Kifua. Na mabavu.
Haya, ya pili hiyo. Haya, sema ya tatu.
Ya tatu.
Wacha mtu akusaidie.
Haya.
Ndio utatoa mwelezee miaka yako, jina lako chapchapu. Sharing is caring. Watu wakipata wakishare watakuwa wamesaidiana. Sema majina, miaka na class haraka haraka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mama Doma. Niko klasi ya 3 naenda class 4. Amesema nini
Huyu ashasema mawili.
Sema yako mawili. Haya, faster faster. Ngoja.
Yangu nasema itakuharibu kichwa na mapafu ya tumbo.
Ashazungumza hayo. Hayo ashazungumza.
Kichwa anasema.
Kichwa.
Anasema kichwa.
Ehe.
Anasema kichwa na kitu gani kingine?
Kichwa na parts za tumbo.
Hiyo ashataja.
Huyo ashataja huyo. Wewe ushamaliza wewe yako. Ushamaliza.
Ashakumbuka, kwanza maliza kumbuka tashia.
Basi.
Anasema ingine ni gani?
Itakuharibu akili.
Ndio kichwa.
Hiyo sasa hiyo ya
Haya, tumalizeni hapa. Huyu hapa atakuja malizia. Njoo njoo. Njoo haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salam, kamera kwa jina na miaka na klasi gani?
Kwa jina naitwa Ismail Muhammad. Na miaka 12. Niko class 10 na nikiwa class 6.
Asema.
Nilikuwa hili swali hata ameuliza Babu Ali, ukivuta hii vape ya kuharibu huku chini.
Huku chini wapi?
Kwenye kama kwenye kitovu hapa.
Ehe. Hiyo ndio yajua wewe. Hiyo moja sio?
Na akili ya kukoroga.
Okay, sasa wote.
Yaani kuna swali, kuna jawabu ni moja nibakia, sio? Au mawili?
Sasa hata niwaeleze mimi.
Sawa, basi watu babu.
Sasa nawaeleza hichi kitu kilivyokuwa na hatari. Ukaona wewe watoa moshi tu, hakuna kitu chatendeka. Jambo la kwanza, wewe unakuwa prone na kensa. Maradhi ya kensa wewe kukupata ni haraka sana. Huwezi kutukua miezi 6 mwaka wewe ukamaliza, tayari utakuwa na kensa wewe. La pili ni impotence. Wewe utakuwa huwezi kuoa tena kabisa. Hii ndio madhara yake makubwa kabisa. Kwa hivyo kama wewe mtu avuta lile, avuta ile, afanya shisha ile, ujue yule kwa hata usitaraji atakuja kupigiwa goma lile nini? Goma la harusi lile. Hakuna tena cha harusi. La tatu ni kuwa loss of breathing, anakuwa wewe hawezi kuvuta pumzi, hawezi kupanda madrasa hapa kwa sababu hana tena pumzi. Hili ni jambo la tatu hili. La nne ni yule amelizungumza, ni maradhi ya kensa, maradhi ya mapafu, halafu loss of memory, unakuwa wewe hukumbuki kitu tena wewe. Kwa hivyo hilo swali nimelileta ni kumuhimu mulijue mambo gani yatatendeka wewe mtu akianza kuvuta hizi chicha. Kwa hivyo hawa sasa sijui tutafanya vipi bahasha yao, itabidi tu hapa watagawanya wote hao.
Atagawanya inshallah. Na hili swali huenda likaulizwa tena next time na mlikumbuke, manake ni swali nyeti sana. Kwa hivyo atagawanya inshallah, na kama kuna pungufu tutaongeza inshallah.
Haya. Sawa, bismillah.
Bismillah. Nani?
Sheikh Abdullah. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Mtaka mtu amalize hiyo aya.
Njoo. Njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilo swali baka babu akaliuliza ni wabil walidaini ihsana.
Maliza aya. Kukumbusha kidogo. Haya. Uko hapo bado aya bado iko ndefu, bado hujaifikia mahali.
Awacha msaidie kwa shauri ya wakati haraka haraka.
Bismillah.
Bismillah.
Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Maliza aya yote.
Wala taqullu uff.
Haya, tayari umeiruka hiyo aya.
Haya.
Umeiruka aya.
Wacha tupate na hapa. Chap chap.
Haya. Yule mmoja ndio unaona uko tayari kule.
Jaribu, haya jaribu. Umeiruka aya, wewe umesema mbele kabisa aya. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
Wabilwalidaini ihsana wala takun lahuma uff.
Pia umeruka wewe. Pia umeruka. Haya.
Huyu bwana hapo kidogo, bwana kijana hapo ameinua mbele yako kidogo, tumpe nafasi inshallah. Haraka haraka. Jina, miaka na class. Chap chap.
Maswali mengi bwana.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Ayman Isa, niko na miaka 14.
Kamera, kamera, naam. Haya, sikizeni, sikizeni hapo.
Swali lililoulizwa ni waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.
Kiba. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Mahali pamoja tu rakibisha.
Haya, wapatie.
Indaka alkibara. Takbir.
Bismillah.
Ilikuwa babu yake ampe zawadi huyu.
Haya, inshallah. Barakallahu fiik.
Mzazi alifanya nini mpaka yule mtoto akapata laana katika ile? Mzazi alifanya kitu gani juu ya yule mtoto wake? Tulizungumza kisa cha mtoto na mzazi mpaka wakenda kwa yule shekhe.
Wewe kuona kama umejibu, amka. Chap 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 chap.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Izzuddin Abdulsalam, niko class 7 na miaka 13. Yule mama alikuwa akimkasi.
Mzazi baba
Alikuwa akimkasi.
akimkasi kusema nini Kiswahili?
Da.
Njoo msaidie haraka haraka kwa shora wakati.
Shalipata huyu, alisema kizungu tu.
Oh.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, alikuwa akimlani mtoto wake. Yule mtoto ndio akapata laana yule, akawa hawezi kutengenea sababu mzazi mwenyewe alimlani. Takbir! Read this, Allah loves you. Give us three reasons that Allah loves you. Toa sababu tatu kwa Mungu wewe akupenda.
Ah, bismillah. Hakuna kubahatisha. Jina, miaka na class gani? Chap chap. Chukua iko wapi Mike?
Kwa jina naitwa Amin Zakaria. Na miaka 10 na nasoma shule ya Imam Shah. Sababu ni Mungu anakupenda kwa sababu unamwabudu yeye, unasoma Quran na unaenda madrasa na unawaheshimu wazazi wako na wengine.
Swali yangu,
Sikiza vizuri, sikiza vizuri.
sababu tatu kwa wewe Mwenyezi Mungu wewe akupenda. Wewe unasema kwa Mwenyezi Mungu, tunataka Mwenyezi Mungu kwako wewe. Sababu tatu wewe, kwa nini Mwenyezi Mungu wewe waweza kusema Mwenyezi Mungu akupenda wewe?
Na waheshimu wazazi wangu.
Si.
Amacho saidiwa kwa shora wakati.
Ya, bismillah.
Wacha saidiwe.
Sawa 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 sawa, msaidie.
Haraka haraka.
Kwa majina naitwa Yahya Aktham, nasoma skuli ya Jeffrey, niko class 4 naenda class 5 na miaka 11. Sababu tatu kwa nini Mungu yakupenda. Sababu ya kwanza ya kukadiria mema. Sababu ya pili yani ukitoka ya kulinda na yale mabaya. Na ya tatu yani mzazi wako yani hatopata tabu kupata riziki kwa sababu ya kukuletea wewe. Mwenyezi Mungu amruzuku.
Haya, la kubwa kabisa Mwenyezi Mungu kukupenda wewe ni kukufanya wewe Muislamu. Hakuna neema zaidi ya hiyo.
Allah.
Ukiwa wewe kama hivi Mwenyezi Mungu ametupa neema wewe Uislamu, basi hiyo ni neema kubwa sana. Amepata huyu. Takbir. Haya.
Haya, mpatie mtoto yake.
Wataganya sio?
Jaribu.
Sababu gani ilimfanya marehemu Shuaibu akageuka?
Haya, chap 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 chap.
Na sababu ukipata hiyo, wewe una uamuzi gani kama na wewe kama aliyeweka uamuzi ameweka Shuaibu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Bachu, nasoma, niko form 1. Kwa ajili Shuaib ali decide kuchange.
Akasema nini Shuaibu?
I want to change.
I want to change. Haya, wewe nia yako na wewe kama Shuaibu iwe nia gani?
Yani nataka kubadilika, yani nifanye mambo mazuri sasa, yani yale mambo mabaya niweke kando.
Takbir! Nia zetu sisi sote hapa ni nia zetu ni gani? Here we are ready to make a difference. Haya, bismillah. Haya, nataka mtu anisomee the morning affirmation tulizotoa. 6 morning affirmation tulizotoa sisi.
Haya, tulia tulia tulia. Wacha tumpe huyu hapa nafasi. Bismillah. Jaribu sana mpaka ninamuonea huruma. Haya.
Kwa majina naitwa Imran, niko class 8. Na hiyo swali baba ameuliza ni I am genius, I am
Ngoja jamaa, ngoja yeye.
I am genius, I am brilliant, I am clever, I am smart, I am special, I am very capable.
Takbir!
Wow. Anakuwa testi nyinyi tu, huyu ajanja pole pole kwa akili yake tu.
Mashaallah.
Hebu rudia tena kwa haraka haraka.
I am genius, I am brilliant, I am clever, I am smart, I am special, I am very capable.
Allahu akbar.
Mashaallah, takbir.
Takbir. Allah.
Sasa haya maswali hata nusu hatukuyafikisha, eh? Bahasha ziko kitita bado hapa. Kwa hivyo tuna mgeni leo alikuwa ameomba tumpe nafasi ataka kuzungumza. Kwa hivyo tutampisha, na haya maswali tutaendelea inshallah wiki ijayo tumalize bahasha ili tuweze kuzimaliza hizi. Kwa hivyo tutampisha Sheikh Ahmed.
Amata pesa yake bwana.
Bismillah, bismillah.
Bashaki.
Chapa bahasha.
Mabruk. Usijali.
Karibu Ahmed.
Wengine nishawaona ambao leo mpata nafasi
Manake hata tukiendelea maswali matatu tu ibidi vile vile tuanze tena wiki ijayo.
inshallah.
Ngoja tumpishe mgeni wetu leo.
Ni motivation class hii ambayo leo tuko katika kuwauliza vijana maswali, ni maswali na majawabu, na projekti hii imesimamiwa na ndugu yetu Muhammad Mubarak Ashikeli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.